Kijamii. Kusini bado tunapambana, wenzetu wanachimbua lami lami tangu mkoloni, sisi tuna lami yetu hii Asante Kikwete ambayo nayo haieleweki eleweki nikitazama siku hizi, lakini huko ndani ndani hali mbaya, miundombinu ya barabara, na nyinyi ni mashahidi. Hali ya miundombinu ya elimu changamoto, hali ya miundombinu ya afya changamoto. Na kwenye afya serikali ina unafiki mkubwa sana, manake hakuna neno jingine, unafiki. Yaani wewe unakaa bungeni unaleta sera ya serikali ya Wizara ya Afya, wazee unawajaza upepo, wazee miaka 60 kwenda mbele matibabu bure, wazee wasema alhamdulillah, serikali imetukumbuka. Hauishii hapo, unasema akina mama wajawazito, mkipata ujauzito matibabu ni bure, kujifungua ni bure. Akina mama wanasema alhamdulillah, tunamshukuru Jehova. Hauishii hapo, unasema mtoto mdogo akizaliwa mpaka miaka 5 matibabu ni bure. Nyinyi watu wa Masasi niambieni ukweli, hakuna unafiki kwenye hilo? Jaribu kwenda hospitali bila maokoto uone watavyokutimua. Akina mama wanaambiwa lete mabeseni, lete mipira na mambo kibao, wenyewe wanayajua vizuri hapa, mpaka nyembe. Alafu hawaliziki, wanakuambia lete maokoto. Sasa unawaambia nyinyi si mlisema matibabu ni bure? Halitengenezwi, halitekelezwi. Shuleni wanasema ni elimu bure, michango tele, kwa sababu serikali haipeleki fedha zinazoitwa za capitation ambazo ndio ilibidi ziendeshe mashule. Walimu kwa sababu hela wapati za kutosha, mzigo wanamtupia nani? Mzazi. Lete limpepa, lete jembe, lete michango, mchango wa mtihani. What is mchango wa mtihani? Maana yake shule imeshindwa kuwa na stationery, imeshindwa kuwa na printer, ndio maana yake. Mnanielewa Masasi? Ni lazima Kusini tupambanie huduma nzuri za kijamii.